Mtakatifu sura ya 19, tusome mstari wa 11 alafu tuendelee mpaka mstari wa 26. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 26. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akawaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Sema, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliwapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Wakati naendelea kusoma, nitauliza maswali mawili matatu kwa watu wachache kwamba unaelewaje haya maandiko. Kwa hiyo wakati nasoma usikilize kwa makini, na kama na Biblia unafuatilia, inawezekana ukawa ni wewe nikakulenga. Narudia mstari wa 16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nalikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulinijua kuwa mimi ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watoao riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Na waambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Amen. Nataka leo nizungumze kitu ambacho naomba nisikilize kwa makini sana. Nisikilize sana kwa vizuri na unisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze kitu ambacho nataka kumalizia na hicho kilichosema mwishoni cha kunyang'anywa. Hilo neno kunyang'anywa ndilo nataka niliwekee mkazo zaidi kwenye mazungumzo ya leo, na baadaye tutafanya maombi mafupi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza neno kunyang'anywa kama kumaanisha kwamba mmoja anaweza akaondolewa alichonacho, alafu kile alichokuwa nacho kikaenda kwa mwingine. Sasa Zamu hii kwenye somo hili tutumie lugha ya vipaji, huduma, karama, vitu vya namna hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Tutumie lugha ya vipaji vya vipawa vya kimungu, huduma za kimungu, karama za kimungu, kwamba kuna uwezekano mtakawa na karama halafu Mungu haoni matunda na matokeo ya kumpa mtu karama fulani, kipawa fulani, huduma fulani, halafu akamnyang'anya na kainua mwingine. Kile ambacho huyu alikuwa anafanya akashangaa kwa namna ambayo hakujua na hakutarajia, Mungu ameshainua mwingine anafanya kile kile ambacho mwanzo yeye ndiye alikuwa nafasi yake, ulikuwa wito wake, ameondolewa halafu kawekwa mwingine. Jina la Bwana barikiwe. Soma mfano huu kama wengine waliojibu, ni kweli kabisa kwamba unakuwa unaelekeza kwa matukio yatakayofanyika mwishoni Yesu atakaporudi. Lakini mimi nataka niizungumze hiyo kwenye maisha ya sasa hivi. Jina la Bwana barikiwe. Wayahudi au watu wale wa Israeli walioishi nyakati za Yesu na kabla, walikuwa wakimngoja mtu anaitwa Masihi ambaye manabii wao wa zamani walimtabiri, walikuwa wanajua na tumaini lao kwake lilikuwa kubwa. Lakini mambo yaliyopita katikati yaliwafanya nadhani baadaye wakapoteza tafsiri ya Masihi. Masihi ni nani na shughuli yake ni nini? Manabii walitabiri mwanzo, taifa bado lipo, wafalme bado wapo, kina Isaya alitabiri, kina Musa walisema nabii atakayekuja kama mimi na vitu kama hivyo. Manabii walisema, lakini baadaye mambo yalibadilika. Wale mnaosoma Biblia mnajua kwamba baadaye taifa lilifutika, likatawaliwa, kwa lugha nyingine likaenda utumwani na likatawaliwa, na mfumo wa kujitawala ukakoma. Mpaka Yesu anakuja, mfumo wa kujitawala haukuwepo tena. Kwa hiyo walikuwa ni watu wako chini ya makoloni mengine, walishatawaliwa na Warumi, walishatawaliwa na Wayunani hapo kabla ya hapo walishatawaliwa na Wababeli na kadhalika. Jina la Bwana barikiwe. Mpaka Yesu anarudi walikuwa wanatawaliwa na Warumi. Kwa hiyo tafsiri yao ya Masihi ikabadilika, wakaiweka kisiasa zaidi kuliko ya kiroho. Manabii wale wa zamani watabiri Masihi na kazi zake na atakuja kufanya nini kwa maana ya kiroho, na ufalme waliuzungumza ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu hapa katikati mambo yaliharibika, wao wakabadilisha mtazamo, wakatazama ufalme wa kisiasa zaidi, wa kiutawala wa dunia, kwa sababu waliupoteza. Wakabadilisha shughuli ya Masihi atakapokuja, kati ya mambo makubwa atawafanyia ni kuleta ufalme tena. Maana miaka hiyo Yesu yupo, hapakuwa na ufalme wa Israeli. Israeli ilikuwa ni koloni kati ya makoloni yanayotawaliwa na ufalme wa Rumi, Kaisari. Jina la Bwana barikiwe. Kwa matumaini yao yote sasa yameshabadilika. Hawasomi tena Isaya na wenzake walivyotabiri kuhusu Masihi, wanasoma mazingira yao ya kipindi hicho kwamba Masihi akija tutapona, Warumi bila shaka watafukuzwa na utawala wetu tarudi. Ndio akili yao ilikuwa pale. Jina la Bwana barikiwe. Sasa Yesu akiwajua fikra zao na mawazo yao, akawatolea mfano unaoendana na hicho ili waelimishe kwamba ufalme wanaodhania sio huo. Akawaambia mtu mmoja kabaila aliamua kusafiri aende akapate ufalme, akimaanisha kwamba yeye atakuja kuondoka duniani aende mbinguni, na atakaporudi atarudi ni mfalme. Na mnajua habari ya ufalme, nishafundisha habari ya siku za mwisho. Kuna ufalme ule wa miaka 1000 na ufalme wake wa milele utakaofuata baada ya hapo. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo akawa anawaambia katika sura hiyo kwamba atakwenda na kirudi sasa, sio yule aliyezaliwa kwenye hori ya ng'ombe, maskini fulani, dhaifu fulani, binadamu wa kawaida. Atarudi ana utukufu na atarudi ni mfalme.
Akiwa anawaondolea dhana ile wanaodhani kwamba Masihi akija anaondoa Mrumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wake sio huo wa kuondoa Warumi. Lakini akawaambia kabla ya kusafiri mali zake ili shughuli yake iendelee akiwa hayupo, alichukua watu 10 kati ya watumwa wake. Ingawa kwenye mfano huu aliporudi ametoa ripoti za watatu, lakini tunajua amesema aliwapa fedha watu 10. Wale saba waliosalia hakuwataja kwenye ripoti. Bila shaka na wenyewe ni miongoni mwa waliofanya vizuri. Alitaka atoe mifano michache waliofanya vizuri na mfano mmoja waliofanya vibaya, ikimaanisha kwamba kuna watakaofanya vibaya na kuna watakaofanya vizuri. Yule mmoja aliyefanya vibaya anawakilisha wote ambao walifanya vibaya. Bila shaka kati ya wale 10 kuna wenzake pia walifanya vibaya kama yeye, na bila shaka kati ya wale 10 kuna wengine wale saba ambao hawakutajwa kwenye ripoti, bila shaka wako miongoni mwao walifanya vizuri kama wale wawili waliotajwa kwenye ripoti. Lakini ripoti ilipaswa kuwa ya watu 10 kwa sababu aliwapa fedha watu 10. Lakini akatoa mifano ya uwakilishi tu kwamba wawili hawa wawakilishe waliofanya vizuri na mmoja huyu awakilishe waliofanya vibaya. Si mmoja tu amefanya vibaya, lakini waliofanya vibaya wote mfano wao ni huyu hapa, na waliofanya vizuri wote mfano wao ni hawa wawili hapa ambao wametolewa mfano. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Biblia inasema akasafiri akaenda ili kupata ufalme. Alisafiri kwa makusudi ya kwenda kupata ufalme. Kwa hiyo alikuwa anasema habari zake mwenyewe kwamba atakapoenda baada ya kifo chake, akirudi haji kama yule aliyezaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe. Atakuja ni mtu mwenye utukufu, atakuja ni mfalme, atakuja anatiisha falme zote za dunia na kusimamisha ufalme wake. Jina la Bwana barikiwe. Lakini Yesu akasema aliporudi akawaita wale aliwapa fedha. Hamaanishi watatu tu aliowataja, anamaanisha wote 10 aliwapa fedha. Ila kwenye kutoa yaliyotokea ametoa mifano ya watatu tu kati ya wale 10. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Akasema kaja wa kwanza ambaye alikuwa amepewa ngapi? Ngoja nisome tena. Mafungu mangapi? Mstari wa 17, wa 16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Haleluya. Akaja wa pili, mstari wa 19, wa 18, akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ikaonyesha wakati akitaka kusafiri kila mtu alipata fungu hili moja tu. Lakini aliporudi huyu bwana, kuna waliofanya kazi zaidi. Wengine fungu moja limeshakuwa mafungu 10. Mwingine fungu moja limeshakuwa mafungu 5. Mwingine fungu moja bado ni moja. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake watu hao wapo. Ndio maana alisema 10, alafu akatoa taarifa ya watatu. Maana yake anasema mfano huu hauwakilishi mtu mmoja, unawakilisha kundi zima la watu wote waliofanya vizuri kuliko wengine wote. Na wengine walifanya vizuri lakini si sana kama kundi lingine. Na kundi lingine la mtu mmoja ambaye hakufanya chochote linawakilisha wengine nao ambao nao walipewa karama na vipawa, wengine wakapewa huduma, wengine nafasi za uongozi huku na huku, lakini wakabaki hawakufanya lolote. Jina la Bwana barikiwe. Hao wanawakilishwa na mtu mmoja ambaye Bwana alipokuja alikuta fungu lilikuwa moja na bado ni moja. Jina la Bwana barikiwe. Wakati kuna mwingine fungu lilikuwa ni moja, yameshakuwa matano. Na mwingine fungu lilikuwa ni moja, yameshakuwa 10. Jina la Bwana barikiwe. Sasa anasema kitu cha ajabu. Yesu anapongeza jitihada ya kila mtu hata kama halingani na mwingine. Wote alipewa moja, lakini kuna mmoja amepata 10 zaidi na mwingine amepata 5. Manake kibinadamu huyo angegombezwa kidogo na yeye, lakini wewe ni mzembe. Kwa nini mwenzako kapata 10 na alikuwa na fungu moja na wewe umepata matano tu? Kwa nini hukukazana na ukapata kama mwenzako? Lakini Yesu, Biblia haionyeshi alimlaumu. Alizipongeza jitihada zake. Jina la Bwana barikiwe. Kwamba na wewe umefanya kazi, ilikuwa moja, umepata matano. Na wewe utatawala kwenye miji mitano. Jina la Bwana barikiwe. Si mnaimba ile pambio nasema tutatawala na Yesu. Kuna pambio wengine hamuijui, hatujaimba miaka mingi sana. Huko nyuma tulikuwa tunaimba pambio nasema tutatawala na Yesu, tutatawala. Tutatawala na Yesu, tutatawala. Ikimaanisha kwamba Yesu atakaporudi kwenye ufalme wake, watu watatawala si kwa sababu nyingine yoyote isipokuwa kwa sababu ya namna walivyotumia karama, vipawa na huduma alizowapa zikazaa matunda kwenye ufalme wa Mungu. Wakubwa wa ufalme wa Mungu ni wale waliofanya kazi ya Mungu sana, ndio wakubwa kwenye ufalme wa Mungu, tena kwa unyenyekevu. Haleluya. Wakubwa kwenye ufalme wa Mungu ni wale wanaofanya kazi ya Mungu sana kwa kujituma na kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasemea mtu mmoja aliyesema habari zake, akasema huyu badilisha, mnyang'anye hiki alichonacho halafu mpe yule. Na hilo ndio ujumbe wangu wa jioni leo. Mnyang'anye huyu, mpe yule. Jina la Bwana barikiwe. Mnyang'anye huyu, mpatie yule. Hilo ni gumu, lakini ni la muhimu sana kulijua na kulizingatia. Mnyang'anye huyu, mpatie yule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza mambo kama yatakayokuwa siku za mwisho, lakini mambo hayo hayo yalishatokea na yanaendelea kutokea na yatazidi kutokea. Kuanzia Agano la Kale, nyote mnafahamu habari ya mnyang'anye huyu mpe huyu ilikuwepo tangu Agano la Kale. Kuna kijana mmoja kati ya familia ya watoto wa mzee anaitwa Isaka. Mmoja alikuwa anaitwa Esau, mwingine anaitwa Yakobo, na wote wawili walizaliwa mapacha. Mmoja ni mkubwa alitangulia kuzaliwa na mwingine akafuata mapacha hao. Kwa maana nyingine, kwa Kisukuma moja ni Kulwa yule Esau, halafu Yakobo ni Doto. Na kwa utaratibu wa tamaduni za wale watu, mzaliwa wa kwanza ndiye mrithi wa baba yake. Jina la Bwana barikiwe. Yule anayefuatia anapatiwa zawadi na yeye hivi, na wewe hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini ile jina lenyewe na ule utajiri wenyewe na haki zote za alizokuwa nazo baba zilikuwa zinaenda kwa mzaliwa wa kwanza. Jina la Bwana barikiwe. Na heshima ya baba ilikuwa inaenda kwa mzaliwa wa kwanza. Lakini Esau hakufanya vizuri. Hakufanya vizuri kwa sababu mimi nishawahi kutazama sana na nishawafundisha siku moja, nikasema hata wangedhani yule Yakobo aliiba, alidanganya, lakini ukweli alistahili zile baraka. Kwa sababu kama mtu ndiye mrithi na ni mzaliwa wa kwanza, anafika siku hajui nyumbani kwao kuna nini. Anakuja nyumbani ana njaa, Hajui hata glasi ya maziwa iko wapi nyumbani kwao akanywe atulize njaa. Hajui nyama iko wapi, hajui chochote kiko wapi, mpaka nabembeleza kwa mdogo wake, naomba niuzie chakula nikale nyumbani kwao. Huyu mtu ni wa nyumbani kweli au ni mgeni? Ni mtoto wa nyumbani mwenye tabia na akili za mgeni. Huwezi kuwa ni nyumbani kwenu ukakosa alternative, ukakosa njia ya kula, hasa kwa nyumba kama ile ambayo haikuwa hata na umaskini, ilikuwa ni nyumba tu ya kitajiri. Jina la Bwana barikiwe. Hata kama hakuna chakula cha jikoni kimepikwa, una njia nyingi za kufanya ukala kama ni nyumbani kwenu. Lakini story ile inanionyesha Esau hakuwa kabisa na ukaribu na masuala ya siku kwa siku ya nyumbani. Nina hakika ungemuuliza hapa nyumbani wajakazi ni wangapi, Esau alikuwa hajui idadi ya wajakazi wa nyumbani kwao. Kama tu hajui maziwa yaliyokamuliwa asubuhi bado yapo hayapo. Haleluya. Nina hakika ungemuuliza Esau, nyumbani kwenu hapa watumwa waliopo ni wangapi, alikuwa hajui. Nina hakika ungemuuliza Esau, ng'ombe wa baba yako hapa nyumbani ni wangapi, alikuwa hafahamu. Nina hakika ungemuuliza Esau, kondoo wa baba yako hapa nyumbani ni wangapi, nina hakika Esau alikuwa hajui. Nina hakika ungemuuliza Esau, nani leo kachunga, kaenda kuchunga, kaenda machungani na kondoo, asingejua ni mtumwa gani leo kaenda kuchunga. Alikuwa hana taarifa zote za nyumbani. Alikuwa hajui habari nyingi zinazohusiana na nyumbani kwao. Sasa mtu ambaye hajui mengi kuhusu nyumbani kwao ana sifa ya kuwa ni mwana? Huyu ana sifa ya kuwa mtumwa tu. Biblia inasema mwana hukaa nyumbani na mtumwa hakai nyumbani. Ndio tofauti ya mwana na mtumwa. Haleluya. Mwana hukaa nyumbani, ndio mafundisho ya Yesu, na mtumwa hakai nyumbani. Sasa ilikuwa ni lazima anyang'anywe uzaliwa wa kwanza. Sasa kama utarithi kondoo usiowajua, utarithi watumwa usiowajua, utarithi wajakazi usiowajua, haleluya, utarithi ng'ombe usiowajua, utarithi mbuzi usiowajua, hata kukaa na babu ujue stori za Ibrahimu hujui, ibada za Ibrahimu hujui. Soma Biblia yako yote, hutakuta mahali popote Esau alienda kwenye ibada yote akajenga madhabahu. Hakuna kwenye Biblia. Anataka rithi za baraka za Ibrahimu, kwa sababu Isaka baba yake alirithi baraka za Ibrahimu na maagano ya Ibrahimu na Mungu. Sasa Esau atarithije? Hajui hata namna ya kujengea madhabahu huyu Mungu wa Ibrahimu. Atarithije baraka za Ibrahimu? Kwa hiyo ilikuwa ni haki, wala hakuonewa. Ni principle ya mnyang'anye huyu mpe huyu. Haleluya. Kwa kanuni ya mnyang'anye huyu mpe huyu ilianza tangu zamani, hata kabla ya Agano la Kale. Jina la Bwana barikiwe. Mnyang'anye huyu mpe huyu, mnaikuta kwa Kaini na yule ndugu yake mwingine, mpaka akamkasirikia akamuua. Haleluya. Na Kaini alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini baraka zikaenda kwa mdogo wake. Ni kanuni ile ya mnyang'anye huyu mpatie huyu. Israeli alikuwa na watoto 12, mmoja anaitwa Ruben. Ruben akafanya makosa makubwa sana. Kaenda kalala na suria wa baba yake. Baba yake akasikia, akakaa kimya. Siku ya kugawa baraka akamnyang'anya yeye, akampa Efraimu uzaliwa wa kwanza. Akamnyang'anya Ruben uzaliwa wa kwanza, akampa Efraim mjukuu, ndiye akapewa haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa kanuni ya mnyang'anye huyu mpe huyu ipo. Sauli akapewa ufalme, Akaendelea kufanya makosa. Tunasema Mungu akamwondoa huyo, akamweka Daudi mwana wa Yese, akamshuhudia akisema, nimejipatia Daudi mwana wa Yese, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Haleluya. Aliambia hivyo. Samueli aliambiwa hivyo. Samueli alikuwa amekuja pale kumkemea kemea, alikuwa ameenda kwa shughuli maalum alipewa na Mungu kwenda kupiga watu wa Amaleki, akafanya isivyotakiwa, akaleta vitu alivyoviita yeye sadaka. Si kweli alikuwa anamaanisha ni sadaka au ilikuwa ni lugha ya kujitetea. Akavileta hapo, akaleta na mfalme Agagi. Samueli akaja kumkemea kwa mambo hayo. Wakati anamkemea alimwambia maneno haya, akamwambia, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Samueli akaondoka zake. Kata anaondoka, yule bwana akamfuata kumvuta mzee, rudi tuyaongee. Wakati anamvuta namna yake, akavuta kanzu ya yule mzee, sijui joho sijui kanzu, likararuka. Yule mzee akageuka akamwambia, kwa namna hii ulivyorarua hili, ufalme umeraruliwa mikononi mwako, amepewa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Jina la Bwana barikiwe. Kwa kanuni ya mnyang'anye huyu mpatie huyu ipo. Ipo. Jina la Bwana barikiwe. Ipo, ilifanya kazi Agano la Kale, inafanya kazi, imefanya kazi hata kwenye kipindi hiki chetu. Yuda, haleluya, fungu lake liliondolewa. Mitume na diskasi chini ya wenyekiti wa Petro, wanakoti na maandiko imeandikwa hivi 1 2 3. Haleluya. Na kikao chake apewe mwingine. Wakamchagua ndugu mmoja anaitwa Matia. Haleluya. Hakustahili. Wakachukua ile ambayo ingekuwa nafasi yake, wakamtafuta mwingine wa kukaa kwenye ile ambayo ilikuwa iwe nafasi yake. Japo kwa bahati mbaya yule bwana naye hakujitokeza kwenye Matendo ya Mitume. Sijajua kwa sababu tu ya kuandika au kwa sababu hakufanya, hatujui. Kwa sababu sio yeye peke yake ambaye hakujitokeza kwenye Matendo ya Mitume. Labda na yeye alifanya kazi kubwa, isipokuwa kwenye uandishi haikujitokeza. Maana hata kina Tomaso, kina nani, Simoni wa Zelote na wengine wote, na wenyewe hawajajitokeza kwenye Matendo ya Mitume. Si kwamba hawajafanya kazi ya Injili, walifanya tu kubwa, sema hapa kuwepo na sababu za kuandika, kwa sababu uandishi ulifanywa na Luka, na Luka alifanya kazi na Paulo, kwa alikuwa anajua mengi kuhusu Paulo kuliko wale wengine. Jina la Bwana barikiwe. Kuna watu wanasema hakufanya kazi kwa sababu tu alichaguliwa, lakini Biblia haijasema kuhusu wale wengine pia ambao hawajaandikwa habari zao na huduma zao. Jina la Bwana barikiwe. Inawezekana alifanya kazi kubwa, haikuandikwa tu kwa sababu mwandishi Luka hakuwa anatembea naye kwa karibu. Wale wote Luka hakutembea nao kwa karibu. Kwa kuwa alitembea na Paulo kwa karibu, aliandika habari za Paulo zaidi. Na hata za kina Petro na wengine zilizoandikwa ziliandikwa kwa sababu miaka ile, ama alikuwa anatengeneza ground ile historia ya awali kabla Paulo hajaingia kwenye huduma, maana kuna aliandika yaliyotangulia kabla hata Paulo hajaokoka. Jina la Bwana barikiwe. Tunaona kina Petro pale na wengine. Kwa hiyo anyway, hatuna haja kusema hayo chochote kuhusu huyo. Lakini pointi yangu ninayozungumzia ni kwamba Yuda alipoteza nafasi, na watu wakakaa wakasema, kwa kuwa ameipoteza hii aliyoipoteza, mpeni mwingine, na wakampa mwingine. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu hiyo, mimi nisikupeleke huko kutawala Yesu atakaporudi. Nizungumze na wewe kuhusu hapa hapa tu tulipo. Jina la Bwana barikiwe. Jambo la watu kuaminiwa na Mungu, wengine wakapakwa mafuta kwa jambo fulani, wengine ukarimu, wengine uongozi, wengine maombezi, Wengine kuhubiri Injili, wengine vitu mbalimbali. Jina la Bwana barikiwe. Halafu wasifanye, wengine uimbaji na kadhalika, vingi. Nataka niwahakikishie, mpaka miaka hii Mungu anafanya demotion, yani anashusha watu na kuinua wengine. Mungu ananyang'anya upako watu na upako ule ule anauhamishia kwa watu wengine. Haleluya. Hivi tunavyozungumza, Mungu bado ananyang'anya upako watu na anachukua upako aliokuwa amewapa watu, alafu akautumia vibaya au hawakuutumia, anawapa wengine. Jina la Bwana barikiwe. Watu Mungu aliwaweka kwenye nafasi wakaimbe, wakamtukuza Mungu, wakaongoza watu wengine, wakaota viburi, wengine wakalinga, wengine hawahudhurii, wengine hawafanyi. Mungu anainua waimbaji wengine na wao wanadorora na huduma zinasinyaa na zinakoma. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anainua wapya walio tayari watakaotumika. Mungu anawainua. Jina la Bwana barikiwe. Wengine Mungu awapa neema ya intercession, maombezi. Wengine hawafanyi, wengine wanajivuna, wengine wanapata mambo wanasema yamekuwa udhuru, wanaacha. Mungu anainua wengine. Haleluya. Mungu anawapa wengine, anainua waombaji wengine, wanabeba kazi ya Mungu, wanabeba mzigo wa kazi ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Na anawaondolea neema wengine, neema ile ile ambayo mtu alikuwa anatembea nayo inaondoka kwake, na halafu kuna mwingine mahali fulani anaidaka. Jina la Bwana barikiwe. Mzigo ulio alikuwa anausikia wa kazi ile unayeyuka moyoni mwake, anaupoteza. Wakati huo ameupoteza, kuna mwingine mahali fulani anaudaka. Haleluya. Mwingine anadaka kitu kile kile ambacho mtu mwingine amenyang'anywa. Mungu mpaka leo ananyang'anya, na Mungu mpaka leo anawapa watu, anainua. Wakati Mungu amemwondoa Sauli, Sauli ilikuwa vigumu kugundua kama ameondolewa. Watu wa kiroho tu ndio wangegundua Sauli ameondolewa, kwa sababu hakufukuzwa kazi siku hiyo hiyo alipotamkiwa kwamba ufalme umeraruliwa mikononi mwako. Lakini kuna vitu vilianza kwa vinamtokea vinavyodhihirisha ameondolewa. Jina la Bwana barikiwe. Moja, akienda kupigana vita, akikutana na jeshi analoliogopa, halijengi morali jeshi lake. Badala yake yeye anatangulia kujificha kwenye shimo na maaskari nao wanajificha kwenye shimo. Maana yake mafuta yameondoka. Kile kilikuwa ni kiashiria kwamba neema ya ufalme imeshaondoka juu yake. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Lakini yupo anatawala. Kuna kitu kingine kilizaliwa ndani mwake ambacho kilikuwa ni kiashiria cha kuondolewa. Biblia inakiita roho mbaya. Sema roho mbaya. Ndani mwake kukaingia kitu kinaitwa roho mbaya. Hicho tunakikuta tangu kwa Kaini aliponyang'anywa heshima na baraka, roho mbaya ikaingia. Esau naye alipokosa ule uzaliwa wa kwanza, roho mbaya kaingia.
Akasema huyu naua, huyu mdogo wangu namuua. Jina la Bwana barikiwe. Roho mbaya, watu wakipoteza neema ya kipaji Mungu amewapa, wanaanza kuingiliwa na roho mbaya dhidi ya watu wanaotumika kwenye neema ile ile. Naanza kumsikia mtu anasema hawa kuinuka juzi juzi tu, si tunajua kama ni kuhubiri tulishahubiri, wewe waacha tu wajifanye wanahubiri. Injili hii tunaijua sisi. Shasikia mtu anasema hivyo, roho mbaya imeingia. Haleluya. Haleluya. Kazi hii ndio si ndio tunaijua. Hafanyi chochote, ila anazungumza maneno yatakayovunja moyo wale wengine ambao Mungu amewapa kitu hicho. Wayasikie maneno yake akejeri. Ni kama anajaribu kusema hakuna wanachofanya, kwani watafanya kilichotushinda sisi. Kumbe mtu kashaingiliwa na roho mbaya, maana neema imemwondoka, neema imemuhama, amebaki ana operate katika roho mbaya. Jina la Bwana abarikiwe. Jina la Bwana abarikiwe. Watu wanaanza kusengenya, watu wanaanza kugoma, watu wanaanza kutafuta heshima, watu wanaanza kutafuta kuinuliwa na kusifiwa na kutambuliwa na vitu kama hivyo. Mahali walikuwa wanatumika kwa unyenyekevu, roho ya unyenyekevu imeshawatoka, sasa wanatafuta kutambuliwa na kutajwa majina. Roho mbaya imeingia. Hivyo ni moja ya viashiria vinavyodhihirisha kwamba Mungu ameanza kumnyang'anya mtu na kuna mtu anapewa. Na muda huo huo kuna watu wanainuka. Muda ule ule kwenye kitu kile kile, kwenye nafasi zile zile, kwenye mafuta kama yale yale, kwenye kipawa kama kile kile, kuna watu wanaanza kuwa wanainuka na wako tayari. Yule alianza kupoteza, anaanza kufikiri kwamba mpaka kibembelezwa ndo anaweza kufanya. Wakati kuna watu wanainuka sharp. Kwa Sauli akasumbuliwa na roho mbaya baada ya mafuta ya kifalme kuondoka juu yake. Hajaambiwa wewe sio mfalme kutoka kwenye ofisi, bado kwenye ofisi yumo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ameshaondolewa. Kwa characteristics za kwamba ameshaondolewa, akaanza kuishi na roho mbaya. Jina la Bwana barikiwe. Kaanza kuwa anatenda kazi kwa roho mbaya, anatafuta kumuua mtu ambaye anajituma kweli kweli. Akisikia vita iko mahali fulani, yuko mstari wa mbele anaongoza mapambano. Akikuta Goliati ameshinda watu, anasema mimi nitapambana naye. Akiambia Ufilisti sio anafanya nini, anaenda anaongoza vikosi. Alafu huyu anataka kumuua huyu, kwa sababu ndani mwake kumeingia roho mbaya. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kwa unapoanza kuona kitu likuwa na mzigo nacho zamani, sasa hivi huna mzigo tena, anza kujua kama hujaanza kuwa replaced, soon itakuwa replaced. Yani kama hujaanza kuwekwa mwingine kuchukua ulichokuwa nacho, hivi karibuni Mungu atainua mwingine atakichukua. Shaanza kuona ule moto uliokuwa nao kwenye jukumu fulani la kimungu unapoa. Inawezekana ndio hivyo, imeshaondoka na kuna mwingine anainuliwa mahali, na unaweza simjue. Mungu hana haja ya kusema badala yako nimemweka fulani. Wanajiibua wenyewe huko, na wewe unashuka, unadidimia mwenyewe huko, na mwingine anaibuka kule, wala hakuna mawasiliano kujua kwamba huyu ndio kachukua ile. Hakutokei mawasiliano yanayokutambulisha kwamba huyu kachukua ile. Wala huwezi kujua, ila unaweza kugundua kwamba nimepoteza na ninaendelea kupoteza. Ila leo nimekuja kuambia, unapoanza kugundua kwamba Nimepoteza na ninaendelea kupoteza kitu ambacho ulikuwa ukijua, na ndicho nakwambia leo. Ujue wakati unapoteza kuna mwingine yuko mahali anaokota ulichopoteza. Unapoanza kuona dalili za kupoteza, naomba uanze kutambua kuanzia sasa kuna mtu Mungu anamuinua mahali fulani. Chukua hicho hicho unachokipoteza. Na sababu za kupoteza mara zote hazitokani na Mungu, huwa zinatokana na sisi wenyewe. Na ndio maana kuna uhalali wa kunyang'anya. Maana angekuwa Mungu zinatoka kwa Mungu sababu za kupoteza, asingekuwa na sababu ya kumpa mwingine nafasi zetu. Jina la Bwana barikiwe. Mara nyingi tunapoteza kwa sababu zetu wenyewe. Kwa urahisi sana kunaanza kutokea vitu vingine mnapata kipaumbele kuliko kile Mungu alichokuwa amekuwekea. Zamani si kwamba ulikuwa huna majukumu mengine, lakini ulikuwa unajua namna ya kupanga kazi ya Mungu ibaki kwenye kipaumbele. Nini kimetokea? Haiwezi kuwa na kipaumbele sasa. Jina la Bwana barikiwe. Zamani maombezi na maombi yalikuwa na kipaumbele. Si kwamba ulikuwa huna mambo mengine unafanya, yalikuwepo tu kama sasa. Haleluya. Kwa mara zote mabadiliko huwa yanatokana na sisi, hayatokani na Mungu. Ndio maana kuna kuchukuliwa. Ndio maana kwenye Ufunuo akiwa anazungumza na kanisa moja wapo, sikumbuki ilikuwa kanisa gani na sitaenda kusoma leo hapo, anasema kwamba shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji ambayo vinginevyo ndio wewe uliopasa kuitwaa. Umeelewa? Kwa sababu kama tulivyosoma wote na kutafsiri wengine, baadhi waliopata nafasi ya kuongea, ni kweli huko mwisho tutapata thawabu. Na moja vitu tutapata ni taji. Lakini Yesu mwenyewe analiambia kanisa, anasema shika ulicho nacho. Usipozingatia vizuri taji kwa huduma na utumishi ndio nimekupa, kwa kipaji na karama nilichokupa, ungekiitumia inavyostahili kwa unyenyekevu na kwa utayari mwingi, baadaye ungepata taji. Lakini hapa katikati ukizembea, ukaidrop, ukaidondosha mahali, kuna mwingine nitampatia hiyo. Ni ile taji ningekupa kwa karama hiyo, nitampa yule. Ndio maana kusema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Kuna watu taji ambazo zingekuwa zao kwa mshangao mkubwa zitaenda kwa watu wengine. Kuna watu ambao thawabu ambazo zingekuwa zao kwa mshangao mkubwa kabisa zitaenda kwa watu wengine. Kwa sababu katikati kulitokea mbadilishano, waliondolewa na wakapewa wengine, walinyang'anywa na wengine wakapewa hicho hicho walichonyang'anywa. Walinyang'anywa neema ya jambo hilo, neema hiyo hiyo wakapewa wengine. Walinyang'anywa neema ya uinjilisti, neema hiyo hiyo wakapewa wengine. Walinyang'anywa neema ya maombezi na maombi, neema hiyo hiyo wakapewa wengine. Walinyang'anywa neema ya uchungaji, neema hiyo hiyo wakapewa wengine. Walinyang'anywa neema ya kufariji na ukarimu na vitu vya namna hiyo, neema hiyo hiyo wakapewa wengine. Jina la Bwana abarikiwe. Haleluya. Neema hiyo hiyo ikahama ikaenda kwa mtu mwingine. Mzigo ule ule ukahama, upendo ule ule kupenda nafasi hiyo, kupenda utumishi huo ukahama ndani ya mtu. Kaanza kuona mzigo. Napoanza kuona mzigo, tayari kuna mwingine anaanza kuona jambo jepesi hilo hilo. Anaanza kulidaka kwa wepesi na kwake ni jepesi, hasikii kwamba ni mzigo tena. Na anafanya kwa utayari mkubwa.
Haleluya. Neema hiyo inaondoka kwa mtu inaenda kwa mwingine. Kwa jambo ambalo nasema na kanisa katika jioni leo, nataka kuwahimiza anayejua kwamba Mungu alimwamini kwa utumishi fulani, utumikie. Kwa sababu usipoutumikia, Mungu hataacha hiyo nafasi wazi, atampa mtu. Jina la Bwana barikiwe. Anajua Mungu alimweka kwenye nafasi fulani ya kimungu, itumikie. Asipoitumikia, Mungu ataweka mwingine kwenye nafasi hiyo. Anayejua alipakwa mafuta ya jambo fulani, tumikia hayo mafuta. Usipoyatumikia, Mungu atapaka mafuta hayo hayo mtu mwingine na atayatumikia. Haleluya. Mungu atapaka mafuta mtu mwingine, mafuta hayo hayo ambayo mwingine anacheza nayo, anachukulia kirahisi rahisi na kiwepesi na kiuzembe uzembe, mafuta hayo hayo Mungu atampaka mtu mwingine na yeye yatakauka, na Mungu atampaka mtu mwingine. Jina la Bwana barikiwe. Kwa ninachosema, kila mtu atumikie kusudi la Mungu. Tunasema Daudi akatumikia kusudi la Mungu katika kizazi chake, baadaye akalala na babaze. Ndio watu tunasema alimaliza kazi. Alifanya yote mpaka akafikisha mwisho. Akatumikia kusudi lote la Mungu, baadaye akalala na baba zake. Paulo anasema nimepiga vita vizuri vya imani, imani nimeilinda na mwendo nimeumaliza. Wengi wetu tunaishia katikati. Nafika mahali tunaanza uzembe. Nafika mahali tunabadilisha vipaumbele. Nafika mahali tunaota viburi. Tunafika mahali tunatengeneza vitu ambavyo hatujui gharama yake ni nini. Lakini Mungu ni mwaminifu. Atachukua hiyo, atampa mwingine. Haleluya. Kuna kawimbo tulikuwa tunaimba zamani, naomba tusimame wakati huu, wakati nakasema hako kawimbo. Kalikuwa kanaimba kanasema, ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu na watu wengi. Wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Wengine wanapanda milima, wengine. Haleluya. Yesu ana watu. Usicheze ukipata fursa ya kuaminiwa na Mungu kwa jambo lolote. Ni upendeleo, ni neema, ni kibali. Wacha maneno ya kibinadamu. Tumika kwa unyenyekevu. Fanya mapenzi ya Mungu yote, kwa sababu Mungu ana wengi. Ninaomba wote tuje madhabahuni. Nataka kila mmoja, kama unajua kwamba kuna kitu Mungu aliwahi kukupa, kama unajua kwamba kuna kitu nakisikia moyoni, kama unajua kwamba kuna nafasi Mungu amekuitia, kama unajua kwamba kuna mafuta Mungu amekupaka, kama unajua kwamba kuna uwakili Mungu amekupatia, kama unajua kwamba kuna wito Mungu amekuitia, hata tu wa kukirimu wageni nao kuna wenye mafuta yake maalum, si wote wanaweza. Kuna watu wakikaribisha wageni mara mbili tatu wanaanza na kunungunika. Si wote wana mafuta hayo. Kama unajua kuna kitu Mungu aliwahi kukuwekea na halafu hauko kama ulivyokuwa ulipoanza, mzigo wale ule huusikii tena, msukumo ule na upendo ule huusikii tena, utayari ule hauna tena. Omba rehema mbele za Mungu jioni ya leo. Tengeneza kiu ya kumtumikia Mungu. Tengeneza kiu ya kufanya mambo Mungu aliyokuitia na mambo Mungu aliweka kwenye maisha yako. Inua mikono yako mbele za Mungu wa Israeli. Wale mliopiga magoti msisumbuke, endelea hivyo mlivyo.
Rimashakayama. Hebu jichunguze. Unahitaji kumtumikia Mungu. Mwingine atatoa taji yako usipokuwa makini. Kuna watu Mungu atawapaka mafuta yatakaoondoka kwako usipokuwa makini. Kuna watu Mungu atawagawia neema itakayohama kutoka kwako. Biblia inasema kuna mtu mmoja roho mbaya ilimwingia wakati nabii mmoja anaitwa Mikaya anasema unabii wa kweli, naye akaigundua aliwahi kuwa nabii wa kweli zamani, lakini sasa amekuwa nabii wa uongo. Aliposikia kuna mtu anasema unabii unaotoka kwenye moyo wa Mungu, akampiga kofi, alafu akamuuliza, roho wa Mungu alitoka lini kwangu akaja kwako? Roho wa Mungu aliondoka ile siku ilipoanza kujichanganya, ile siku ilipoanza majivuno, ile siku ilipoanza kuchanganya na dhambi, ile siku ulipoanza kuondoa ule upendo na mzigo uliokuwa nao wa kazi ile, ndipo roho alipoondoka. Na alipoondoka hakupotea, alienda kwa mwingine. Akampiga mtu anamuuliza, roho wa Mungu alitokaje lini kwangu akaja kwako? Huo utaratibu wa kuhama upo. Tamani usipoteze, tamani usipoteze. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimekuja uweponi mwako, katika madhabahu yako. Ninafahamu kwamba wewe ni mfalme, na utakaporudi utarudi ni mfalme, lakini duniani uligawa mafungu ya karama, uligawa mafungu ya vipaji, uligawa mafungu ya upako, ili kwamba utakaporudi tukuonyeshe tulichofanya, tukuonyeshe tulivyotumika, tukuonyeshe matunda ya utumishi, matunda ya uimbaji, matunda ya maombi, matunda ya uinjilisti, matunda ya uchungaji, matunda ya ukarimu, matunda ya uongozi na huduma mbalimbali ulizotupa. Baba, nimekuja mbele zako, nimesikia neno lako Bwana, nina hofu na matetemeko Bwana, natamani nisipoteze kile ulichonipa Bwana, kile ulichoniwekea amana. Mungu, kuna uzembe mwingi mara nyingi nimeufanya. Ninaomba rehema leo, ninaomba rehema leo, ninaomba kuanza upya, ninaomba kuanza tena, ninaomba nijitoe tena, ninaomba nijiweke wakfu kwako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba nijiweke wakfu tena, naomba nijikabidhi tena mbele zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ili nafasi yangu, mafuta ulionipa, neema ulionipaka, makusudi ulionikusudia, yasihame yakaenda kwa mwingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba kwa maneno yako. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Mwambie Mungu maisha yako, mwambie Mungu juu ya nafasi yako ya huduma, juu ya nafasi yako ya utumishi, juu ya nafasi yako ya vipawa, juu ya nafasi yako ya vipaji Mungu ameweka ndani mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ramashaka ya mama ya mashapokorabasiti yapakashaka ya mama. Kila mmoja omba, jimimine mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na kama mtu anayemhitaji Mungu. Omba kama mtu mwenye njaa na Mungu, kama mtu ambaye ana njaa ya kutembea na Mungu, ana njaa ya kutunza alichopewa na Mungu, ana njaa ya kuhifadhi karama nafasi Mungu aliyompa. Omba kwa jina la Yesu. Ramashaka ya mama rabosopokoria bagasiti yapagashipokoria bagasiti yapagatekarabosipo yapakashikoria bandaria bagasiti yamashapokoria bagasiti yabagashapokoria baba baba yamandaraboshopokoria baba baba yamashapokoria bagasiti yabagashikoria bagatekasiki ipokoria manzata yapagashikoria baba. Hili ni kanisa lako Bwana, Hapa kuna watumishi uliowatenga, uliowachagua kwa makusudi, uliowaita kwa makusudi. Weka neema ndani mwao, weka neema ndani mwao, weka neema maalum ndani mwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai. Ikoribosaka, ikoribosaka, ikorabanzata, yapakashiko ya mama, yepokoria bagasite, yabagashipokoria mama, yabakarabo koria manzata, yambashepokoria bagasiti, yebokoria bagasikoria mama, yamandarabo pokoria baba, yamandarabo pokoria baba. Lisaidie kanisa Bwana, lisaidie kanisa, lisaidie kanisa, lisaidie kanisa. Saidia waimbaji, saidia waombaji, saidia wainjilisti, saidia walimu, saidia viongozi, saidia wakaremu, saidia kila mtu katika nafasi hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako itembee, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mwana Mungu aliye hai. Ya mashaka ya mama ya bagaraboko ya bagasiti ya poko ya mama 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 ya pagoroboko ya mama mama ya mondoria basiki yiboko ya basanda ya mandorobosaka ya mandaraboseko ya pagashiki ya ma ya mandarabo ya pokoria mama ya pakaria saka ya pokoria baba baba ya pokoria baba baba. Mafuta Roho Takatifu Baba kabari kwa ajili ya Bwana, wasaidie, wasaidie. Uisha Yesu, uisha Yesu, uisha upendo wa kwanza, uisha upendo wa kwanza, uisha mafuta, uisha mafuta, uisha vipaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, uisha Masihi, uisha Bwana mabwana, uisha Bwana majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramashakayama yapakarabababa yapakaraboseke yobokoria mama yandaraboseko yama yamondoroboseko yama yapagashaka yama mama yabokoria bagasike yamandarabasike yamondoroboseka. Wasaidie Bwana moja moja, saidia moja moja Bwana, uisha tena, amsha kila nia, amsha kila moyo. Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, asiwe atakayekuwa kama Kaini, wala atakayekuwa kama Esau, wala atakayekuwa kama Sauli, wala kama Yuda, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Ya mashaka ya mama, mafuta yako Yesu, mafuta yako Yesu, ya utereke upya, ya imemeneke upya, kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Ya mashaka ya mama ya pakaraboseke ya pakashaka ya mama ya pakorabagaseke ya pakoriabagaseke ya pakariabogoseke ya mangaraboseke, asiwe katayepoteza aliyotenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Ramashaka ya mama ya mandarabosoko ya mama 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 ya pagashiko ya baba baba ya pakoria bagaseke ya pakariandara baba ya pokoria bagasete ya pokoria bagasete ya pakariandara baseke ya pakariandaria bosoko ya pokoshiko ya mandarama ya mandarabosoko yobokoria bagaseke, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Baba, nakusihi moja moja mguse, nakusihi moja moja mtembelee Yehova, tembelea moja moja Yehova, kwa jina la Yesu wa Nazareti Mwana Mungu aliye hai. Endelea kutamani Mungu huyo awe Mungu wako, Mungu huyo awe Bwana wako, Mungu huyo ukamtumikie kwa moyo wa kumpenda na kwa moyo wa utayari. Haijalishi kuna mambo mangapi yanakukabili, lakini bado nafasi ya Mungu ni ya kwanza, nafasi ya Mungu ni ya mbele, kwa sababu ina thawabu katika jina la Yesu. Haijalishi kuna mambo mangapi yako mbele yako, bado Mungu ana nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mungu usimpe nafasi ya mwisho, Mungu usitangulize mengine akawa nyuma, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai. Yebashaka ya mandarabosiki yereboshaka Ya karaboseke, ya pokoriabazanda, ya mandaraboseke, ya bagashekoriababa, ya takayandaraboseke, ya pagashekoria mama, yetekariaboseke, ya pagashekoria mama, ya pakariaboseke, ya pakariabagaseke.
Ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia,
Sante Bwana.